Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tumepata alama tatu muhimu kweli kweli dhidi ya Geita Gold, na hii inakamilisha ziara yetu ya mechi nne katika ukanda wa Ziwa. Tumeshinda dhidi ya Mashujaa, tumeshinda dhidi ya Tabora na tumeshinda dhidi ya Geita Gold na tumepata sare dhidi ya Azam FC. Malengo yetu wakati tunaondoka Dar es Salaam tunakuja huku kanda ya Ziwa ilikuwa ni kuvuna alama 12 katika michezo minne, lakini Mungu saidia, tumevuna alama 10, tumepoteza alama 2. Maana yake ni kwamba tumevuna alama nyingi zaidi kuliko ambazo tumepoteza. Hii maana yake ni kwamba tuna kila sababu ya kuwapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ya leo ambayo imemalizika hivi punde dhidi ya Geita Gold, mwanzoni kila mmoja alifikiria mechi ingekuwa nyepesi hivi kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, lakini kama haitoshi matokeo ya mpinzani wetu kwa siku za hivi karibuni. Lakini nilieleza wazi mwanzo kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu ya uwepo wa kocha mpya ndani ya Geita Gold. Tunamfahamu Dennis Kitambi ni moja kati ya matechnician wazuri sana, moja kati ya makocha wazuri sana, na hii inakuwa ni mechi ya pili tumecheza naye. Mechi ya kwanza alitusumbua akiwa na Namungo tukapata alama moja. Kwa mechi ya leo kama sio ubora wa wachezaji wetu, manake ni kwamba mwalimu Dennis Kitambi alikuwa anakwenda kufaidika tena kwa mara nyingine kwa kuiadhibu Simba Sports Club kwa kupata sare, lakini nyota wetu akapambana kwa dakika 90. Haikuwa nyepesi hata kidogo. Ukiona mechi goli inafungwa dakika ya 80 huko, basi jua kabisa hiyo ngoma ilikuwa ngumu kweli kweli, na mechi ya leo ilikuwa ngumu hasa hasa. Mwanzoni ilionekana kama nyepesi hivi, Geita walionekana kama kukubali hivi, wakionekana kukaa nyuma kwa muda mrefu, lakini huo ndio ulikuwa mpango kazi wao na ulifanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, na wakafanikiwa na akawa wanaelekea kwenye kufanikiwa. Lakini ari ya upambanaji wa wachezaji wetu wakaweza kufungua loki na hatimaye tukapata ushindi wa goli moja. Sisi kama Simba tunajivunia ushindi huo na tunafurahi pakubwa kwa ushindi huo kwa sababu tumepata alama tatu. Tunaelekea katika duru ya pili, na kimsingi baadhi ya timu zimeshaanza duru ya pili. Maana yake ni kwamba hapa tupo kwenye kipindi cha duru ya pili. Duru ya pili mara zote kwenye ligi yoyote huwaga inakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu huwa ni duru ya kimaamuzi. Yaani kuna mtu hapo anapigania ubingwa, kuna mtu anapigania top 4, kuna mtu anapigania kutoshuka daraja. Kwa hiyo kila unayecheza naye kwenye duru ya pili anakuwa na malengo yake. Kwa mechi lazima iwe ngumu. Muhimu unachukua alama zako tatu, unaangalia mechi ijayo.
Na tulizungumza na afisa habari wa Geita Gold Samuel Dida, alisema kwamba nyinyi leo kuweza kupata ushindi ngumu walau sare, lakini pia moja ya kauli aliyoitoa, bonus imeongezeka katika mchezo wa leo. Kwa namna ambavyo wamecheza na nyinyi, kile ambacho waliahidia ndio maana kimewapushi ama la, kwa ambavyo umeona?
Viko vitu viwili. Cha kwanza ni wao uhitaji wa alama. Ukiwaangalia kwenye misimamo Geita hawako vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inawapush automatic wachezaji kufanya vizuri, na sidhani kwa uwekezaji ambao wameufanya Geita wako tayari kuona timu yao inashuka daraja. Kwa hiyo automatic wachezaji wanapambana kwa ajili ya kuinusuru Geita Gold. Lakini bonus, binadamu yoyote huwa anapenda kuwa motivated. Kwa hiyo wachezaji wameahidiwa, wamekuwa motivated na wenyewe wamepambana.
Lakini kwa mechi yetu iliongezwa.
Yes, kwa sababu ni mechi kubwa, yeah. Yaani bonus ya Geita dhidi ya Ihefu haiwezi kuwa sawa na bonus ya Geita dhidi ya Simba. Wanacheza na timu kubwa, mechi ni ngumu, wanacheza na wapinzani wakubwa. Kwa hiyo huwezi kwenda kuwapa wachezaji wako bonus ya shilingi 10,000 wakati umemtuma aende akamfungia Simba Sports, utakuwa na mdhulumu. Kwa hiyo kuongeza bonus ilikuwa ni haki yao kwa sababu wanacheza na timu kubwa. Lakini yote kwa yote, sikio halizidi kufa. Hata wangewakabidhi mashimo yote ya Geita Gold, yani mashimo yote ya mgodi wangewakabidhi, sio tu.
Ya migodi ile.